Karibu customer. Bei ni aje? Bei ni aje?
Ngoja glue.
Hapana.
Inaanza na something.
Hakuna angu hapo.
In the city, maybe you should drive your car. Pick up whenever you call. In the parking lot in Tucson, like, are you with me? In the Phantom with the roof gone. I pull up like Jimmy Neutron. I can help you get a move on.
Hi guys, welcome to Gloria's YouTube channel. My name is Violet and this is Gloria.
Yeah, so guys, as you know me, I'm Gloria and welcome to my YouTube channel. And for the new subscribers, thank you. And for the returning subscribers, welcome. And for those who are not subscribed, just click that notification button to get more of my videos whenever I post them. So today we have different challenges. Leo tunataka kufanya different challenges or games, let's call them. So tuko na Bible trivia
We have poison challenge,
and we have
countries and their capital cities.
yeah. So tunaenda kuanza with Bible trivia. Yeah, so let's get started.
What animal spoke to Balaam?
Hey. Eti?
What animal spoke to Balaam?
Oh, I know. Kare ni jibu kwa Kiswahili najua. Ah, si Kiswahili tunaweza kuchanganya.
Oh, yeah.
Punda. Did I get it? Nimepata?
Yeah.
Unajua nimekumbuka song, acha nikwambie nimekumbuka song nyingine hapo.
Ni donkey, donkey.
Tulikuwa tunaimbanga, but acha niseme. Anyway, so I got it. Nimeepa hii flag. How many days and nights did it rain when Noah was in the ark? Siku ngapi?
Hii na hiyo ni ngumu.
Ah, hiyo ni rahisi.
One eternity. One year.
Kwani wewe ulikuwa unasoma shule gani ama hujaisoma Bible?
Ngoja, ngoja, acha niseme. Acha niseme. 60 days and
Oh, no. Like huendi kanisa, hujaienda, like hata hujui song yenye unaweza relate. You know hizi vitu za Bible trivia ni
One week. Ngoja. Ngoja, acha niseme.
Ah, ah, sasa ni ya mwisho.
Ngoja niseme sasa. Acha nikumbuke wimbo.
One na kukauntia sasa. One ikifika 2, 3, 4,
I don't know.
Ni uso yako hapa. Yeah, so hakupata. It's just 40 days. 40 days. It's like ili nini ilinyesha 40.
Sijasema 40.
Ah, hujasema 40, eh? Umesema 60. It rained 40 days and night. Anyway, so hakupata. Ni turn yako. Remy.
What was Paul's name before his conversion?
I know that. You know, Saul. Alikuwa anaitwa Saul, guys.
Si poa, nilichagua rahisi basi.
Ulikuwa na chance ya kuchagua. Si kila mtu alikuwa na chance ya kuchagua questions anataka kuuliza. Literally nimeepa.
Oh, unanipea ngumu.
Hapana, si imagine the fact that ulipewa chance ya kuuliza.
Nani sasa anajua mambo ya Noah?
Kwani hapa ndio unajulia mtu anaendaga kanisa, ngoja masaa zipite. Me, I usually do this. Anyway, it's my turn. Oh, ni question ya pili? Okay, it's okay, hata ya pili ni about Noah. Kama hujui story ya Noah, wewe ndio utakuwa unalamba.
Mbona umeinsist kwa Noah hapo sasa?
Mambo ni ya mwisho, tuko siku za mwisho, you know. Okay, so what was God's sign to Noah that he will never destroy the earth again? The sign that he gave to Noah.
Rainbow.
At least umepata. Congratulations. Umeepa kamoja. Anyway, yeah.
Who cut off a soldier's ear during Jesus' arrest?
Ewo.
Who cut off a soldier's ear during Jesus' arrest?
I really don't want.
Get ready, get ready.
Hapo nayo.
Come, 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 come.
Ngoja, ngoja kidogo.
Sana ukauntia.
Nini?
One.
Peter.
But why?
Nimepata. Just guessing.
Si poa.
It's cool. Nilikuwa ni Anyway, nimeponea. Hiyo nayo ningewekewa. My third question.
Who was the oldest man in the Bible and how many years did he live? Who was the oldest man in the Bible?
I know.
Ah, umeona?
Uh-uh.
Ah,
Methuselah, and he lived for 969 days.
sijapenda. 65 though, lakini umepata.
What is the shortest verse in the Bible?
Hey, yeah. Luke
Mhm.
chapter. I don't want one.
Come closer, come closer.
Ngoja but ni Luke, si ndio?
Na toa nywele, sitaki nywele ishike.
Umenichafua.
Ni mimi umeniwekea hapa, mimi ya complain.
Sijapenda. Sijapenda, sijapenda.
Mimi nimevumilia the whole time.
Ni sawa tu.
Yeah.
Ilikuwa ni nani? Ni Bible gani?
Oh, John 11:35. Jesus wept.
Oh, I knew. Ni hiyo nilikuwa nataka kusema ikanipotelea. Ni hiyo. Anyway. Okay. My fourth question ni okay, what did Jacob give to Joseph that sparked jealous from his siblings?
A fur coat.
No, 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 no.
A coat.
A coat, lakini kuna kitu cha add up.
Coat. Mm?
Something, quote something. Can you say?
Huh?
Quote something. Nimekupea hata ka clue.
Coat something.
Ko.
Coat. What?
Karibia, karibia customer.
Ah, lakini si nimepata at least coat.
Ah, quote, even me I could have said quote. Kwani specific.
Ah,
Come, ndo maana you have to say specific.
ngoja kwanza, ngoja kidogo.
Mm? No, it was 965.
Imagine kama ningesema a ring, si at least niko na idea ni coat.
So, ah, ah. Aya, ya coat, okay, a coat ya mbaba.
Coat.
Like unajua kuna coat mingi.
An expensive coat.
Karibia.
Glow, imagine si poa.
Coat. Wacha kwanza ukule nini alafu mdomo sasa. Hakuna forehead kila wakati. Umeweka tena forehead. Yeah, you look pretty now.
Imeingia kwa mapua.
Okay, nikwambie jibu ama. Of course it's a coat, but it's a coat of many colors.
Lakini hata nyinyi mseme tu hapo. Si bora nimesema coat.
Hapana. Lakini koti inaweza kuwa ya material, ya suit, ya kitenge. Lakini a coat of many colors makes sense. Anyway, amepata zero, so ni wewe.
Mimi nakaa hivi.
You look pretty. Hata mimi si hata mimi uliniwekea, so
Lakini maswali zako ni ngumu ngumu. Hata nyinyi mnaweza sema mi namuuliza rahisi.
no. It's the fact that kila mtu alipewa chance ya kuchagua maswali. Nobody was limited. So
Okay.
ni choice yake.
What book comes right before Revelation? Come closer, come closer.
Ngoja, ninajua. Acha niseme. Titus. Mara moja, mara moja.
No.
Philemon.
Okay, come.
Corinthians.
No, nywele. Ndio nywele imeshika unga.
Aki umenichafua, imeshapakwa sasa.
No. Na hadi mapua mimi uliniweka kwenda kwa mdomo. Unapomoka na
Hadi bai umeingisha kwa mapua.
si pia mimi uniwekea kwa mapua. Si pia mimi umeniwekea.
Wewe aki umeniwekea kwa mapua aki.
Ona, nimevuruta hadi ingine.
Aki. Aki aki hapa.
Hadi imekuwa na mgata hapo. Yeah, as you can see, we are moving on swiftly.
Anyways. Okay, my last question, lakini I hope aki ni rahisi kwa zote hii ndio atapata. What was the plague that convinced Pharaoh to let the Israelites leave Egypt? Yeah, hiyo nayo unajua. Najua tu.
Najua unajua.
Literally I know that one. Hakuna mtu hiyo nayo.
Sawa.
Hiyo nayo usipopata, I don't know which church you like you can unaendanga just stop, huh?
Locust. No! Acha. The plague of frogs.
Eh?
Acha niseme.
Lazima.
Fire.
Kuna plague of fire, kuja. Kuja karibia karibia chances. Ah, hujagusa. Karibia. Killing the firstborn men ndio ilifanya akaachilia the Israelites.
Si ya locust.
You kwani you didn't do CRE?
I do, but nimesema yenye najua ni plague of locusts.
Ulikuwa una skip.
Kwani mimi nakaa hivi?
Unakaa vizuri. So guys, who won kati yangu na yeye, nani aliwin? Hebu comment hapo chini. So that was our first challenge or game and we done with Bible trivia. On to the next yenye una introduce.
Our next challenge is countries and their capital cities. So she will begin. You start.
Sawa basi, so nakwambia country, unaniambia city, and kama hujapata, wembe ni ule ule kulamba hii flour yenye iko hapa. So my first country is Germany. You have to tell me the capital city ya Germany. Ama kama si hivyo,
German city.
Ndio maana unafaa ujue which country.
I don't know.
Oh, so you don't know. Finally. Finally. Ah, tulia, ni tani yangu.
Okay, Glory, fanya vizuri.
She looks pretty.
The capital city of Hungary.
Hungary. So the capital city. Si kuna kujaribu mara tatu. Oh, Hungary ni Hungary City.
One,
Ah, sijapata. Kuwait.
two, try two.
Ah, moja moja. Hungary. Hungary ni
Wait, hata huku umeniambia ya Germany ni gani?
Berlin.
Berlin. Okay.
Yeah, so nimebakisha mara moja. Hungary, Hungary.
Njoo, njoo.
Ngoja kwanza.
Ah, ah, nothing like ngoja.
Hayo.
Unaona vile mimi nakaa. Mnaona hata nihurumii. Come, come, come closer, come closer.
Hakuna kuwekewa kwa mapua hapa.
Chukua nywele. Imeingia kwa mapua.
Kai, nasikia vibaya.
Toa kadogo hivi. Sasa mimi umeshinda umeniweka kwa hii, ona vile mimi nakaa kwenda kwa moving on swiftly.
Nitafanya aje? Wa? So ni gani?
Budapest.
Hiyo haki hata ungepata kweli.
Mimi ulijua Germany ningepata kweli.
Germany is like it's a popular country.
Is what? Even Hungary is a popular. Kwani nini athletics za nini zinakwanga wapi? So unaandikanga Budapest.
Hakuna, sijaisikia kitu kama hiyo at least.
Yeah. Watu ukimbianga Budapest.
Anyway, the capital city of Angola.
Oh my God, I know that.
Just simple.
Angola.
Five.
Angola, Angola City.
One. Maliza your chances.
Angola. Gite, whatever.
No, you haven't.
Oh my God. Ah, Angelias, sijui Angelias.
Ah, chances zimeisha kuja. Karibu customer, bei ni ya jioni, bei ni ya jioni.
Ngoja glue.
Hapana.
Inaanza na something.
Hakuna angu hapo hiyo capital star.
Ah, lakini wacha tu agree. Unaspare mtu hata kama ameni spelling ama kutamka amekosea like
Acha spare, hujakaribia hapo nitakuspare. Karibia basi, songesha nywele nyuma. Tengeneza kawili kwende. Msichana karibu.
Oh my God, I'm so doomed.
Hakuna kuweka mikono nyuma. Mikono ikuwe sakani. Lips zikuwe pamoja.
Wait.
Ah, haikukuja.
Umefanyika.
The capital city. Capital city ya Angola ni Luanda. Luanda. I hope you think.
Na mbona uleti hii side nikuwekee unga unaleta hii?
Sasa sijui niko hii side. Wewe unieleti uso yote sawa ba. Niko halfway. Anyway, Luanda is the capital city of Angola.
The capital city of Cuba.
Hey, hebu niweka niliandika. It's Havana, guys. I knew it from the start. It's Havana. Anyway, the next is the capital city of China.
Very cheap. Beijing.
Ulikuwa umeandika, si ndio?
Ah, sijaandika hiyo. Hiyo najua.
Okay.
Ni mimi.
Yeah.
The capital city of Norway.
Hey, Vayo.
Yeah. Norway.
Norway, Norway ni country. Norwich.
Norway is my dream country. So yeah.
Norwich. Norwich.
Try one.
Norwich City.
Try two.
Ah, Norwich nisema.
Endelea, endelea.
Northampton.
Karibia, karibia customer.
Akini.
Unaona vile nakaa? Unaona vile nakaa mimi?
Ngoja nikuone nikueleze.
Baby girl, bend down, bend down, bend down. Na ulete hii side, umeleta side moja moja kila.
Goodbye. Anyway, capital city of Russia. Hiyo nayo, mimi nakwambia tu.
Russia. Glow Russia.
Na Russia unajua hiyo nayo kila mtu anajua.
Ati kila mtu anajua.
Okay, that's so cheap. Yaani easy, I mean, it's cheap.
Russia City.
I know you are acting up and you know. Unataka kumalizia na bombo clat kutoka mwisho. One.
Ah ah, ngoja kwanza.
Ushasema ya kwanza.
I don't know.
Hakuja customer.
Nacheka.
Oh my goodness. Anyway, it's Moscow. Huh? Moscow.
Sasa nani angefikiria hivyo vyote?
Kwani hujui Moscow?
Wewe ulikuwa unajua there before kama unge Google. Mi unaona hata niulize maswali rahisi guys.
It's ile
Ah ah.
guys, yeye ndiye anyway, next ni acha nikuulize.
Ah, ni mimi nakuuliza.
Oh.
Oh. Eritrea.
Eritrea.
No. First try.
Eritrea City.
Try two.
Retreat.
Come, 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 come. Ah, ah, hakuna kuja. Ati ni tree. Umesema nini? Ati tree, tree whatever. Ona vile mi nakaa.
Aki mapua yako.
Anihurumii. Akiniaka anihurumii. Toa mkono utameza tu bado. Thank you.
Okay, the capital city of Cuba.
Cuba. Havana. The capital city of South Sudan.
Hey, bye.
Hiyo kila mtu anajua. South Sudan.
Oh, Juba.
Now you see. Ona sasa mimi anipe ngumu.
Hapana, ni rahisi. So, kama unapenda reggae, you love this country and you know the capital city. So, unajua country yanasema Jamaica, Jamaica. Hii najua, like I know you listen to reggae, so I expect like useme the correct answer.
Very easy. Get ready, get ready.
All the way to Kingston. Yeah, you got it. Hey.
The capital city of Burundi.
Hey.
Burundi. Kama umepata South Sudan, Burundi you can get to.
Ni rahisi.
Yeah. Kama unajua ya Rwanda, unaweza jua ya Burundi as well.
Kigali, Rwanda. Gali. Gali City.
Gali.
Try one. Try it. Kili. Try three.
Burundi Town City.
Come closer.
Niache, niache.
Njoo hapa. Hata mimi ukiniweka unihurumii.
Anyway, ni sawa, we continue. Ni mimi. The capital city of Peru.
Peru ni country.
Yeah, Peru is a country near our light white people.
Peru para para. Peru City.
Huko dalili ndio hii.
Wait. Watu wanajua hiyo kitu, hiyo city.
Kama hujaitembea uwezi. Ya mwisho ilikuwa hiyo. Karibia songesha nywele nyuma, mimi ni customer nataka.
Lo, unaona vile unaniekelea na nguvu. Acha.
The capital city ilikuwa Lima.
Honest, nani angefikiria hadi hapo ati Lima akiglow.
Ni Lima guys, ni Lima. Anyway, capital city ilikuwa Lima. So
The capital city of Monaco.
Monaco.
Hmm?
Monaco.
Monaco.
Mm.
Nipata?
Anyway, so the capital city of Mali.
Mali. Nipe unga tu nikule.
So the capital city ni Bamako.
Lakini nani angefikiria hadi hapo lakini umesema ati akiglow. Thailand. Capital city of Thailand.
Hey, hapana. Bangkok.
Usha wrong hadi nikakupea idea ndio unaanza kusema Bangkok. Kama singesema hivyo.
Sawa tu. Anyway, so guys, the capital city of, imagine hii ni rahisi. Hii nayo sikupata, hii najua unajua. The capital city of Qatar. Hiyo hata unajua.
Dubai.
Dubai is a country, not a city. One.
Qatar. Ni
Doha, Qatar.
Japan.
Inaanza aje?
Ati inaanza aje?
Japan. Akivaa unajifanya tena Japan.
Hakuna, hiyo ni rahisi, nilikuwa najua unajua. Hong Kong.
One year.
Oh my God. Ati Hong Kong.
Sawa tu, Japanese.
Kuja kuja. Kuja juu. Hujakula hiyo vizuri.
Mapua na nimejaribu kubembeleza mapua. Anyway, ni gani?
Tokyo, Japan.
Haki mbona Najua.
Unajua? Eh.
Nilikuwa najua lakini nimesahau. Anyway, the capital city of Israel.
Ati ninajua kinu.
Hiyo nani ajui?
Egypt.
Egypt ni country. No.
Israel.
Mm.
Si Egypt.
Mm-mm. Egypt iko Africa, Israel it's in Asia. Sijui ni Asia ama ni continent.
Ah, I know. Jerusalem.
Sijapenda, sijapenda, sijapenda.
Hiyo. We are moving on swiftly.
Zimeisha.
Usi hata mimi nimemaliza. Ama mimi.
Unapata aje hiyo? Anyway, so guys, we are going to our third and last challenge.
Challenge.
Our next challenge is ni poison challenge. Tunaenda kama ni mimi, I close my eyes, then ana pick the poison, ana point hizo kama ni tuseme ni tatu, mimi na point zangu, then we open the eyes, alafu tunakula. Ukikula poison hizo poison tatu, you are done. Sawa
Kabisa. Eh.
Yaani ndo unaingia alafu
Unaanza tu na poison. Ai, wa msichana.
Sasa hiyo acha ni bahati mbaya. Sawa basi. Si wewe. Thank you. Rest in peace. Acha nichukue kadogo ndo katakuwa poa.
Uko sawa?
Rest in peace also.
Eh?
Hiyo ni rest in peace. Kamebaki kamoja kenye naona huku kachukua. Haki Mungu Baba.
Uko sawa?
Uko sawa.
Uko sawa?
Uko sawa. Naona nikikula poison at this point.
Uko sawa?
Uko sawa. Hii hapa kanakaa kanaweza kuwa ka poison.
Uko sawa? Umekauma tu mami.
Uko sawa.
Niangalia hivyo.
Let me drag you. Uko sawa?
Mm.
Uko sawa. Mimi sasa hebu nikachukue kitu kidogo.
Uko sawa?
Naogopa, naogopa.
Mm. Ni sawa.
Uko sawa? Kaga.
Uko sawa?
Uko sawa?
Uko sawa?
Uko sawa? Nikikula poison at this point.
Uko sawa?
Uko sawa?
Rest in peace.
Okay.
Imebaki moja. Tumekula mbili mbili so far.
Baba. Hii sasa ndio na rest in peace.
Uko sawa?
Uko sawa? Sasa mimi ndio nitadedi at this point.
Juu sasa si ni yangu na yako imebaki.
Um, Hapana, wewe kula hivi.
Rest in peace.
So guys, she won the last game. Wow, thank you for watching and we had fun. I hope nyinyi will have fun. Sisi will have fun and say something.
Yeah, we had fun. See you in the next video.
And
Subscribe, like, comment, share.
Exactly.
Mwah.
Mwah.